Kocha wa Yanga Cedric Kaze Lona ni kama ameonyesha hataki masihara wala hataki mchezo ndani ya kikosi hicho, kufuatia pia kuwataka nyota wote wa kikosi hicho wakiwemo Saido Ntibazonkiza Antibiotic pamoja na Fiston Abdul Razak kuhakikisha kwamba wanaulinda uzito wao waliokuwa nao pindi hichi ambacho wapo mapumziko ama wamepewa mapumziko mpaka tarehe 25 mwezi huu 2021. Kumbukwe Yanga wamepewa mapumziko hayo mara baada ya kuweza kulitoa kombe la Mapinduzi na kupisha pia ratiba ya michuano ya barani Afrika ya wachezaji wanaocheza ligi ya ndani almaarufu kama CHAN ambayo inapigwa huko Cameroon, ambayo kwa kiasi kikubwa pia tunashuhudia timu mbalimbali, mataifa mbalimbali barani Afrika ikiendelea kufanya vizuri, Tanzania ikibugizwa na Zambia bao 2-0, na hapo anaenda kucheza tena tarehe 23 katika mchezo ambao unafuata. Hivyo ratiba zikiwa zinaendelea, kocha huyu ametoa tahadhari licha ya kutokuwapa programu maalum ya mazoezi, lakini pia amewapa tahadhari kuhusu kulinda afya zao, lakini pia kulinda ule uzito kwa maana ya mazingira na namna ambavyo walivyokuwepo, kiwango walichokuwa nacho warejee kama walivyo. Taarifa ambazo tumezipokea na tumezipata kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa benchi la ufundi la timu hiyo limewapima uzito nyota wote kabla ya kwenda mapumzikoni. Katika mapumziko mafupi, iwapo mchezaji yeyote atarudi na uzito tofauti na yule aliondoka nao, basi atapigwa fine kutokana na kutokuzingatia programu aliyopewa na kocha Cedric Kaze. Kocha huyo amezungumzia na wachezaji na amewataka pia kuhakikisha kila mmoja atakawa anakuwa makini na kuzingatia uzito wake na kuhakikisha hawali vitu vyenye sukari nyingi pamoja na vyenye protini nyingi ili kuhakikisha kwamba wanakuwa katika uzito anaoutaka kocha, ikiwa ni pamoja na kuendelea mazoezi. Amesema kama mchezaji azidisha uzito atapigwa fine. Hiyo ni taarifa na angalizo kwa wachezaji ambao wameweza kupewa nafasi. Benchi la ufundi la Yanga hivi sasa kwa taarifa ni kwamba limepungua mara baada ya kuondoka kwa kocha msaidizi Juma Mwambusi ambaye anatangaza rasmi kuweza kuondoka, zikitajwa ni sababu za kiafya. Hizo ndio taarifa ambayo unaipokea. Sijajua kama itakuwa na madhara kiasi gani kwa upande wa Yanga kwa maana ya benchi lake la ufundi na matokeo yao ambao wamekuwa wakiyapata kwa siku za hivi karibuni, lakini yote kwa yote nadhani ni wakati mzuri sana na wakati sahihi ambao tumeshuhudia hili likitendeka. Sijajua wenyewe watafanya yepi ama itakuwa ni yapi ambayo ataweza kuchukua nafasi. Juma Mwambusi, moja ya makocha bora kabisa wazawa, ni rasmi ameondoka Yanga sababu ni matatizo ya kiafya. Tuungane pamoja kumtakia afya njema. Mwambusi amechangia mafanikio ya Yanga msimu huu kwa kiasi kikubwa sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa tutakubaliana na yale ambayo kila mmoja wetu anaweza kukubaliana nasi kwamba ni moja ya makocha ambao wamekuwa na wakati mzuri sana. Kwa upande wake Mwambusi amekiri kufanya makubaliano hayo. Yanga imekubaliana kuvunja mkataba na Juma Mwambusi kutokana na kocha huyo kupata shida ya kiafya inahitaji uangalizi wa kina zaidi. Hii ni taarifa ambazo tumezipokea papo kwa hapo na kuweza kukujuza kuhusiana na kile kinachoendelea, na mwisho wa siku pia uweze kufahamu hizi taarifa ninazokujuza zinaendana kabisa na haya ambayo mwisho wa siku pia umeyafahamu, na kwa hakika ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. Kama benchi la ufundi lilitoa taarifa na lilitoa maelekezo kwa wachezaji ni namna gani waenende ili kuhakikisha wanarejea wakiwa salama zaidi, nadhani ni wakati mzuri wa kutazama ni kwa kiasi gani na nini cha kufanya ili kuweza kuona namna gani kumpata kocha mwingine msaidizi ambaye atakuja kuendeleza katika usaidizi yeye pamoja na Cedric Kaze katika kipindi hichi ambacho Yanga imekuwa ni unbeaten, lakini pia imekuwa kwenye kiwango bora kabisa, nyakati nzuri za mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, kwa maana hapa nyumbani hao ndo wanaongoza wakiwa na alama 44, na hivyo mara baada ya kucheza michezo 18 na kuelekea kwenye mzunguko wa 19 ambao utaanza Februari 13 kwa mujibu wa TPLB, Tanzania Premier League Board, ambayo imetoa taarifa pia ni kwamba kocha Cedric ametoa hayo maelekezo kwa maana ili kuhakikisha wanapoingia kwenye mzunguko huo wa 19 katika raundi hii ya pili wanakuwa kwenye kiwango kile kile ama zaidi ya pale, lakini kisiwe kimepungua kwa sababu ya wachezaji kuongezeka uzito ama kuwa tofauti na hapo. Na unafahamu unapokuwa mchezaji lazima kuwe na toning yako, kuwe na namna yako ya kula, kuna namna yako na vyakula pia vinakuwa vinamata zaidi kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo tumeshuhudia baadhi ya mambo pia yakienda, kwa maana ya akienda kwenye mazoezi anaweza kuwa kahema sana au upumuaji wake ukawa unabadilika kwa sababu ya kuongezeka uzito wa ghafla ama ambao haukutarajiwa kwa muda mwafaka. Na unafahamu ipo constant rate ya mchezaji, kwa maana ya ili kuweza kukimbia kwa kiasi fulani lazima awe na uzito kwa kiasi fulani. Kwa hiyo lazima usipungue wala usiongezeke, ni kitu ambacho kinatakiwa kuzingatiwa kitaalamu sana kwa wachezaji. Kwa hiyo naamini wakirejea hapa kutakuwa kuna kupimwa uzito sasa ili kuingia kwenye mazoezi rasmi na kufahamu ni mchezaji gani anataka kufanya mazoezi gani, kwa maana ili kuingia kwenye programu za mazoezi ya gym lazima ufahamu mchezaji kwa kiasi kikubwa ni kitu gani ambacho amepungukiwa, ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwake. Kama ameongezeka uzito, labda alikuwa 65 ameenda 66, 67, maana kilo zinaongezeka 2 3, maana kama zimeongezeka ataelekea gym kupunguza uzito na ni mazoezi gani ayafanye ili kuhakikisha kwamba anakuwa vizuri. Na mchezaji yeyote ambaye ni professional, tunafahamu fika, kiachana na wachezaji wetu wa hapo zamani kwa hapa nyumbani, hata sasa hivi wamekuwa kidogo na ile staha kwenye kuilinda miili yao, lakini kuhusu kutengeneza namna gani ya kuishi, namna gani ya kwenda, wanafahamu ni kitu gani wale, ni vitu gani wasile. Lakini anapokuwa pia hata mazoezi hajapewa programu maalum, yeye binafsi huendelea na mazoezi ambayo yatamfanya kuendelea kuwa salama zaidi. Hawezi kubweteka kuwa kawaida kama sisi, kwa maana umeamka asubuhi, umenawa uso, umeendelea na maisha mengine. Lazima kuna programu na yeye ajiwekeza kwake kama mchezaji ili kuhakikisha kwamba makali yake pindi atakaporejea, sababu kwenye timu hizi kuna ushindani, kwenye timu hizi kuna competition kubwa ambazo wachezaji wa kigeni hawa mara nyingi wanaonesha ushindani ambao kwa kiasi kikubwa unawapa wakati mgumu wachezaji wetu kujua namna gani ya kuweza kupata namba kwenye vikosi vya kwanza. Na mara nyingi wachezaji wa wageni wanachokiamini kwamba akipambana vizuri na kiwango alichonacho kupata nafasi inakuwa ni rahisi kuliko mchezaji wa hapa nyumbani ambaye mara nyingi hupuuzia na kuchukulia mambo kawaida kawaida. Kwa hiyo unapokutana na wachezaji kama hawa, amemtaja Saido hapo, amemtaja Fiston ambaye ndo amesajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili, kwamba walinde uzito wao. Hawa ni wachezaji ambao wanawafahamu vizuri, anatoka nao kwenye taifa moja, na kwa kiasi kikubwa pia wamekuja na ni kipindi ambacho nadhani wana wakati mzuri sana wa kuonesha ni kitu gani, ni nini ambacho wanastahili kuweza kuifanyia Yanga katika msimu huu ambao wameonyesha kuwa na malengo makubwa sana ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa uchu audi na uvumba kwa kiasi kikubwa, na kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika na kuwa kwenye mustakabali mzima wa yale ambayo yanaendelea, na mwisho wa siku pia kuwa kwenye mkakati maalum zaidi. Unadhani hichi ambacho amekifanya kocha Cedric Kaze kinaweza kuisaidia vipi timu yake kwa kiasi kikubwa, na je, watazingatia? Na wasipozingatia, unadhani inaweza kuwa ni madhara kiasi gani kwa timu, hasa kipindi ambacho wanarejea, na maana yake wanarejea kwenye mazoezi tarehe 25 mwezi huu, siku 3 ama 4 kutoka hii leo, na mwisho wa siku pia wataingia kwenye hiyo programu maalum kuona namna na jinsi ambavyo wanaweza kuwa kwenye wakati mzuri kuhakikisha kwamba kila ambalo limepangwa linafanyika katika msimu huu ambao Yanga wanaonekana kuwa vizuri sana mpaka sasa hivi unbeaten, na wamenyakua kombe moja la Mapinduzi mara baada ya miaka 3, na hivyo kwenye mkakati maalum kabisa wa kuhakikisha kwamba waendelea kufanya hivyo na performance yao inaendelea kuwa kwenye kiwango hicho hicho, na ndio maana kocha anatoa tahadhari kwa wachezaji wake kuhakikisha wanajilinda na kujiweka salama zaidi pindi wanapokuwa kwenye haya mapumziko ambao wamepewa ya siku kadhaa kabla ya kurejea, ama wanatarajiwa kuweza kurejea tarehe 25 Januari 2021.